Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tena kwa kasi ya spidi kali sana. Tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, kuna madhara gani katika kuwalipa mishahara midogo wafanyakazi wa ndani?
Kile cheo tu cha kuwa house girl, yani hata uwe una umri wa namna gani, yani kile cheo chako tu cha kuwa house girl, basi
Sasa
Lakini kweli unaweza ukamdharau mtu ambaye anakaa na mtoto wako mchanga.
unadharaulika. Yani ndo asilimia kubwa ya mabosi, yani mabosi wao wanawadharau.
Ulishawahi kuwa house girl?
Yes.
Hebu tueleze ilikuwaje?
tafadhali atupe nani
Maanake umezungumzia dharau na umezungumzia kutoka ndani. Ilikuwaje?
Yaani ukishakuwa house girl, mwenye nyumba lazima akudharau, yaani anakuona wewe hauna thamani sana, thamani yako wewe ni kukaa tu na mtoto, hajui kama wewe unakaa na mtoto wake, yani wewe unamlea mtoto kuliko yeye anavyomlea.
na mshahara ulikuwa unapewa kwa kiwango ambacho ulikuwa umeridhika nacho,
Yaani kuridhika lazima tu uridhike, kwa sababu unakuta huna nauli ya kurudi kwenu muda huo. Kwa hiyo kuridhika inakubidi tu uridhike.
Ulikuwa unapewa shilingi ngapi?
15,000.
15,000
Ndio.
ni mwaka gani hiyo?
kwa mwezi.
Mwaka juzi.
Kwa mtazamo wangu mimi, wengine wanasema kwa sababu kutokana na elimu yako ni duni, kwa hiyo siwezi nikakulipa mshahara wa juu kutokana na elimu yako ni duni.
Kwa hiyo ina maana kwa huyo house girl mpaka kwa viwango mmesema kuhusu mshahara, dada pale anasema alikuwa analipwa shilingi 15,000 kwa mwezi. Mnafahamu viwango vya mishahara ya wafanyakazi wa ndani?
Nafahamu kwa mshahara wa ndani anayefanya kazi za ndani ni 150,000.
Kwa sasa hivi walipwa 30,000, 40,000, 50,000.
80, 70.
Hapana,
40 kuanzia
Hamna,
hapana,
40,000,
hapana,
30,000.
50,000.
30,000 mpaka
Dada pale anasema ngapi?
Yaani wengi tu, wengi, yani nawajua wengi mahouse girl walipwa 30,000, 40,000, 50,000. Sijawahi kumsikia ambaye analipwa 100,000. Labda yani unakuta mama mtu mzima anafanya kazi kwenye familia ya kitajiri sana, ndio atalipwa 100,000, otherwise 150,000.
Sasa
hamna.
Lakini asilimia kubwa ni 40,000, 50,000.
mpaka 60 wanalipwa.
Sasa hii wanalipa, lakini inategemea na kule unakofanyia. Kama Mswahili, kama mimi Mswahili nikuajiriwe, lazima nitakulipa hiyo, lakini kwa mtu mweupe analipa kidogo, hela ya chini.
Sasa ndo Tanzania watu weupe sio wengi.
kwa hiyo
Yaani kwa Tanzania watu weupe wanaoajiri house girl sio wengi. Ina maana sisi wa Afrika ndo tunawaajiri wa Afrika wenzetu.
kwa
Na asilimia kubwa ndio wanalipwa 40,000, 50,000.
ya, mimi niwasaidie kwa Tanzania kiwango cha nani wafanyakazi wa ndani kinatambulika kuanzia kima cha chini ni shilingi 40,000, alafu kima cha juu kabisa ni 150,000. Sasa kwa mshahara huu wa 150,000 mpaka 40,000, ukiangalia kwa mzunguko wa matumizi ya nani Mtanzania kama Mtanzania inatosha kwamba yeye mfanyakazi anafanya ile kazi, alafu nyumbani anategemewa na baba mama nani na familia. Kwa hiyo mshahara wa kima cha chini 40,000 inatosha?
40,000 haitoshi, lakini ninavyoelewa wengi wanaochukuliwa kama wafanyakazi wa ndani watakuwa na uelewano na masharti kadhaa. Kwa mfano, anaweza kuwa ametolewa nje ya Dar es Salaam, akaletwa hapa. Yule mwajiri anamwambia utakaa hapa, anampa chumba, anampa chakula, maji, umeme na kila kitu, anakaa pale, anakuwa ni sehemu ya familia, alafu anafanya zile kazi za ndani pale. Kwa hiyo wanaelewana. Kwa hiyo yeye matumizi yake mengi yatakuwa yanafikiwa na yale anayopata pale, huduma anazozipata za pale. Zile shilingi 40 anazopewa ni za kwake kujikimu kwa mahitaji yake. Haitoshi, lakini kwa sababu anapata huduma zilizo za muhimu kutoka kwa mwajiri wake, kwa hiyo inakuwa hivyo ni ndogo, ila sasa ni maelewano kati ya mwajiri na alafu kuna wengine sasa wale anakuja asubuhi, anaripoti saa 12 asubuhi, anatoka labda saa 2 usiku, ni zaidi ya saa 8.
Ina maana ndio
Sasa ukienda kwa sheria za kazi, mwajiriwa anatakiwa ufanye kazi saa 8. Sasa ukikuta hizo nani, akimlipa labda shilingi 70 au shilingi 80, ni kumpunja sana, hazitoshi, kwa sababu atafanya pale kazi na bado ana jukumu lake la nyumbani kwake, ni hazitoshi.
Mimi mwenyewe nishafanya kazi hizo.
ya ndani
Sana yani
yani
sa ya nje.
za nje hizo, yani mimi ndo mtaalamu yani.
We styling wa movie.
Nilikuwa natengeneza garden za maua. Yaani kwa mfano bosi anakuja ananiambiaje, hapa inatakiwa unitengenezee garden iwe size fulani. Ananipeleka kwa mwenzie akasema nataka kama hii hapa. Ukishafanya ile kazi mida fulani nitakuja nikupe hela yako. Kwa mfano kazi zangu inategemeana 10,000, 15,000, kima.
Cha chini 7,000
Kwa mwezi.
Kwa siku yeye.
kwa siku, yani nafanya sasa hivi kama siku mbili nitakukabidhi kazi yako, unanipa hela yangu. Alafu sikai pale, yani nakaa nyumbani. Nikishamaliza shughuli zangu nyumbani mimi anakuja naona garden ipo ya ukweli kabisa yani.
Ndio kweli.
Sasa nikishafanya kazi zangu ananiita, mzungu wewe njoo nisaidie kazi. Naenda pale ananipa kazi zake nafanya. Sasa akishatoka huko, kwa mfano hela na shida naye na hela muda ule ule ambao tumekubaliana kwamba masaa fulani au kesho muda fulani njoo uchukue hela yako, unakuta hayupo, anakukimbia.
Sasa kwa hawa wafanyakazi wa ndani wanapodhulumiwa na samahani dada, kama nitakulenga sana kwa mara nyingine, nyinyi mnapopewa mshahara mdogo mlikuwa mnaenda wapi kwenda kulalamika?
Yaani kwa sasa hivi wengi wameshaelimika, wanaweza wakaenda polisi, lakini kwa kipindi cha nyuma ni mtu ukishadhulumiwa hivyo basi unaenda nyumbani, yani hauna namna. Kwa sababu unakuta ni vile unavyofanya kazi ule mshahara unakuta ni mdogo, unakuta yani asilimia kubwa wakina mama, kwa sababu wakina baba wanaga roho mbaya sana sana wakina mama.
Wakina mama.
Ukivunja hata sahani lazima ukate kwenye mshahara. Ukivunja hata kikombe lazima ukate kwenye mshahara. Akikupeleka hospitali anakukata mshahara. Afu unakuta mtoto wake unamwangalia vizuri kwani
Anakukata mshahara wa shilingi 15,000.
ndio.
Sasa unabaki mwisho wa mwezi una shilingi ngapi?
Ndio hivyo sasa, ndio maana unakuta ni siku unataka kwenda nyumbani hauna hela.
Tuangalie pande mbili. Kuna wengine yani wanaenda fresh kabisa, mimi nishawahi kuona kabisa. Mtu kakaa naye kamlelea watoto wake kamaliza kakua mpaka kamtafutia mme kamuozesha kabisa, ni wengi. Kwa sasa hiyo tunatofautiana sisi binadamu.
Walitaka kuanza kucheka. Leo sio hiyo, tunabadilisha leo, tunaenda kwa ile mwanamuziki anaitwa PDMC kutazama anafanya nini pale. Twende.
Yeah. Yo. P the MC, yeah. Minibuzz Show. Yo. Wasaidizi wa kazi za ndani ndo wanaozitunza nyumba na watoto tukiwa vibaruani. Tunaporudi tunakuta nyumba na watoto wako shwari. Kwa nini na wao tusiwajali? Eti kwa sababu wanakula na kulala ndo kwao kiwe kigezo cha kupunjwa mishahara? Na wao wana ndugu walipotoka, ili kuwahudumia inabidi walipwe fungu la kutosha. Ndo sababu wanajawa na maghadhabu, tukishatoka nyuma watoto wanapata tabu. Sa kama kweli haya mambo hayafai, basi twalipeni mishahara yenye maslahi.
Tunarudi tuna dansi dansi na ile unarukaruka, lakini mada inaendelea.
Sisi wenyewe wananchi ambao tuliokuwepo tunao hawa wafanyakazi wa ndani, kwa sababu laiti kwamba mtu unapotoka nyumba unajua unamkabidhi yeye, ni yeye ni mtoto, lakini tatizo na nyumba naye kakabidhiwa yeye mwenyewe. Yaani anakabidhiwa nyumba na mtoto wako wewe na maisha yako yote ambayo unatokea katika familia ambayo ndo nyumba yako, na ukimwamini kwamba funguo sijui kila kitu unamwachia yeye anyway. Lakini sasa inafikia mahali yale mazoea ya kuona kwamba huyu kaja tu anakula hapa analala hapa anafanyaje, kwa hiyo nao unamchukulia ni kama ni mtu tu ambaye hayupo katika standard waku, yani fikra zetu zinakuwa ni ndogo sana, kwa sababu mtu unatoka unamwachia mtoto wa kwako mwenyewe uliyemzaa damu yako, sawa, amnyonyeshe. Wewe umeacha, wewe unafanya kazi uko serikalini, labda tufanye, una mtoto mdogo na mfanyakazi ambaye ni mtoto, anaachiwa mtoto wako wewe mwenyewe unamwachia kwamba maziwa hayo utamnyonyesha, wewe unaenda kazini. Pale unapokuwa upo kazini, we mama mtu au na baba mtu, lakini fikra zile za kusema kwamba yule niliyemwacha nyumbani, sisi wote tumetoka, ni mtoto, lakini bado vile vile ana mtoto wetu ambaye ndio kiumbe wetu. Sasa tuchukulie kwamba huyu mtoto mimi tumemwacha. Je, nini we katika fikra zako unazofikiria kila siku kumkumbuka yule mfanyakazi? Kitu kikubwa kinachotakiwa ni kwamba we mwenyewe ujali kwamba huyu ni mtu ambaye kama light kama angekuwa sio huyu au bila kuwepo huyu, na maana hata sisi kazi zetu hatufanyaje, hatuziwezi kuzifanya.
Sasa
Kwa hiyo kwamba huyu ndo tumweke kama ni kinga kubwa sana katika maisha yetu sisi, kwamba huyu kumbe ni msaidizi mkubwa sana. Kwa chochote kile kinachotakiwa yeye tumpe au kinastahili apewe, basi apewe.
Kwa mimi ninavyoona ni kila mwisho wa mwezi unapofika ampe mshahara wake, kwa sababu yeye mwenyewe anapofanya kazi mshahara mwisho wa mwezi ukifika anapewa hela yake. Basi na msichana watu Mwisho wa mwezi ukifika ampe hela yake, kwa sababu hata na yeye ana mahitaji yake, ana matumizi yake.
Cha msingi zile pesa wakipata mwisho mwezi ukifika, yule mfanyakazi wa ndani achukue ile pesa yeye mwenyewe ya kwake, aiweke kama yeye. Otherwise afungue hata akaunti au mwajiri amfungulie akaunti yule mfanyakazi wa ndani, ile pesa inadumbukizwa kwenye akaunti. Kila mwisho wa mwezi 40,000 ikifika anawekewa kwenye akaunti.
Kwa sababu mtu unapokaa unalimbikiza kwamba nitakuja kukupa, mwisho wa siku unakuta hela imeshafika 300,000, afu wewe mwenyewe mshahara wako ni 200,000 au 100,000 na alafu mtoto watu pengine mshahara wako unampa 40,000 kila mwezi, kwa mwaka amekaa mwaka mzima ikaa karibia 400,000, anaidai aichukue na aondoke labda, alafu wewe mwenyewe mshahara wako ni 200,000. Hapo ndo unajikuta unashindwa namna ya kumlipa. Ili uweze kumlipa kwa wakati, mpe kile inapofika kwamba leo kama unapopokea mwisho wa mwezi na yeye mpe hela yake.
Wengi wamezungumza kuhusiana na hii maneno ya wafanyakazi wa ndani kudhulumiwa hela zao, na wengine wanasema kwamba kulimbikiza ile hela sio vizuri, na wengine wanasema kwamba kama wewe unalipwa mshahara shilingi 200,000, ukimlimbikizia baadaye unajikuta unamlipa anakudai 500,000, wewe mwenyewe mshahara wako kwa mwezi 200,000. Ah, huyu namlipa hela nyingi kuliko ile mimi nayolipwa. Unamdhulumu mtoto wa watu hela. Kuna ile akili na mawazo ya watu wanasema, mimi nanunua sofa set milioni 16, televisheni milioni sijui ngapi, inchi 32, nalipa kingamuzi, sitazami muda wote, niko busy kazini. Au sigeli anatazama, atakoma kwenye mshahara wake ngaraibu. Hiyo akili itoke jamani, tuwape haki yao kwa usalama.
Na sasa hivi ni wakati wa Bus Pops. Tuende kwenye Bus Pops tukasikilize kitu gani leo wataongelea.
Habari za jioni wa Tanzania, karibuni kwenye Minibuzz Bus Pop. Leo hii Minibuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo, nini kinachangia ongezeko la magonjwa saratani hapa nchini? Hebu tuingie mtaani tupate maoni wa Tanzania wanasemaje juu ya swala hili.
Kinachochangia ongezeko la saratani hapa nchini, kwanza katika swala la vyakula.
Tatizo kwa kweli bado hatujajua kiundani, sababu elimu inahitajika zaidi.
Saratani naisikia sana na tena inanisikitisha kwa sababu naona kuna ongezeko kubwa la saratani kupita kiasi.
Sijajua kitu ambacho nasababisha ya ugonjwa.
Kutokana na baadhi ya vitu kama mafuta ambayo haya kwenye kula zaidi, ambayo ndio inatufanyisha inakuwa saratani inaongezeka kila mwaka.
Baada ya Bus Pops kitu gani kinaendelea?
Kwa kutazama video clip ya kipindi yetu unabonyeza namba hapa inapita hapa chini, nyota 149 nyota 34 reli, utatazama kwa raha zako mwenyewe. Na kwa wale ambao mnataka kutufuata kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, unaandika Minibuzz Tanzania unatupata. Kwa wale ambao unataka kutufuata kutazama kipindi yetu kwenye mtandao, unaingia YouTube unaandika Minibuzz Tanzania unatazama bila matatizo. Kwa leo tunamaliza kwa pamoja na mtazamaji mwenzangu, tunasema Minibuzz toa hoja.